Yaani ukitaka kuwa Muislamu lazima kwanza ukiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila nani? Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
Hiki ni kipindi chenu pendwa cha Saka na Msako na Alhabiby Online TV.
Asalamu alaykum shehe.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Waziri Juma, niko maeneo ya Mwembe Chai hapa.
Mwembe Chai. Kwa haya ni mazingira ya Mwembe Chai.
Ndio.
Bwana shehe, samahani kidogo.
Naam.
Hapa nilikuwa nataka tuwaelimishe ndugu zetu Waislamu kwamba ni kitu gani ambacho ni sunna na kitu gani ambacho ni faradhi.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kwanza unielezee kuanzia kimoja kimoja kwanza kwamba sunna ni ipo hivi hivi, Waislamu tunapata sunna kupitia hivi na hivi, na Waislamu tunapata faradhi kupitia hivi hivi na hivi na hivi. Yaani unielezee njia kiujumla.
Haya. Haya, inshallah. Maana ya faradhi, faradhi ni jambo ambalo ukilifanya kwa Allah tabaraka wa taala unapata malipo makubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Na jambo la sunna ni jambo ambalo kuna sunnatul muakkada ambayo ni sunna iliyokokotezwa, na kuna sunna ambayo ukifanya ni kwa ajili ya kujiongezea nini?
Yeah.
Thawabu na kuweka ukaribu kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo hapa nilikuwa naomba unitajie ambavyo vitu ambavyo Waislamu ukifanya unakuwa unapata sunna.
Ndio. Sawa.
Kwanza.
Cha kwanza labda tu nielezee kiundani, mfano nielezee tu kwamba yani mfano jambo la dini, yani kwamba Uislamu yani ni Uislamu ni nini?
Ndio. Ndio. Nini?
Umesikia? Yani Uislamu ni dini ambayo imeleta Mwenyezi Mungu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio tukoijua sisi nini Uislamu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Ndio. Kama arkanul Islamu ni ngapi nguzo za Uislamu? Arkanul Islamu hamsatu, nguzo za Uislamu ni ngapi? Ni tano. Al-awwal shahadatu an la ilaha illa Allah. Yaani ukitaka kuwa Muislamu lazima kwanza ukiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila nani? Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
Athani ya pili ikamu swalati ni kusimamisha swala. Athalithu ya tatu itau zakati ni kutoa zaka. Arabiu ya nne somo Ramadhani. Wa alhamisu ya tano hajul baiti man istataa ilaihi sabila. Sasa hapo tunakuja katika hizo faradhi ulizouliza wewe kwamba nguzo ya kwanza tumeambiwa ashhadu an la ilaha illa Allahu wa anna Muhammadar rasulullah, ni ukikiri kwamba Muislamu lazima ufuate nini? Shahada ambayo ni kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Ya pili kama swalati ni kusimamisha swala. Ina maana kwamba kusimamisha swala ni lazima na ndo faradhi yenyewe.
Ndio.
Muislamu ili uwe Muislamu kamili lazima usimamishe swala.
Yeah.
Athalithu ya tatu saumu Ramadhani ni kufunga mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani.
Ramadhani.
Arabi ya nne, Alhamisu ya tano hajul baiti man istataa ilaihi sabili ni kwenda kuhiji katika nyumba tukufu kwa mwenye uwezo wafanyaje wa kwenda. Hiyo sasa ni sunna.
Ile ni sunna.
Kwa sababu ni kwa mwenye uwezo wa kuiendea nini? Njia hiyo. Hiyo ni sunna. Mambo ya faradhi katika Uislamu ndo hayo.
Haya, twende sasa katika upande sasa wa sunna. Ni yani mpe darasa ambaye anakuangalia, watazamaji ambao wanatuangalia kwamba sasa yale mambo ambayo yanakufanya Muislamu upate sunna kwa Mwenyezi Mungu ni ipi ipi ipi?
Yaani ndo maana nikakuelewesha kwamba Muislamu faradhi ni jambo ambalo kaamrisha Allah tabaraka wa taala lifanyike. Ina maana kwamba usipolifanya jambo hilo unapata dhambi.
Ndio.
Ila sunna ni kufanya kwa kujikaribisha kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Yani ni kujikaribisha kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana akakwambia kuna sunnatul muakkada, kuna sunna ambayo imekokotezwa, yani ni lazima.
Mm.
Leo tumepiga stori mbalimbali na vijana mbalimbali. Sasa kwa kamera nipo na Zanta Sub Shooter. Naona tu sign out.